Kwa wakati huu ni muombe Baba Aidan Msafiri aweze kuja kutuzindulia t-shirt zetu. Kwaya tafadhali naomba wimbo. Naomba tusogee mlioandalia kwa ajili ya kuleta t-shirts. Makofi tafadhali jamani. Makofi tafadhali wakati t-shirt zetu zikiwa zinazinduliwa. Asante sana baba padri na mapadri wote. Viongozi naomba mzishike. Sasa tendo linalofuatia ni kuweza kurusha njiwa. Naomba wote tusimame. Naomba wote tusimame. Aliyeandaliwa kwa ajili ya njiwa naomba amlete. Na atakaporushwa naomba usiende kumfuata ukamchukua tena. Mwache aende zake.
Tumsifu Yesu Kristo. Njiwa ana two major properties or characteristics. Tunajua characteristics of living things. Sasa yeye njiwa ni mwaminifu. Mgeukie mwenzako mwambie njiwa ni mwaminifu. Yaani njiwa wa kiume hawezi kwenda kutafuta njiwa wa kike ambaye sio mke wake. Kwa hiyo ni uaminifu huo. Hilo la kwanza. Just do research. Do research. La pili, njiwa ni mpole. Mgeukie mwenzako mwambie kuwa mpole kama njiwa. Sasa hizo characteristics mbili tunapomwachia njiwa anaenda kuziendeleza. Na ninyi mnaobaki hapa muendeleze. Do those two properties, qualities. The first one nimesema nini? Uaminifu. Mgeukie mwenzako mwambie, je, wewe ni mwaminifu katika maisha yako ya kiimani? Je, unatangatanga tu kutafuta madhehebu ya ajabu ajabu? Tafuta wavulana na wasichana wa ajabu ajabu? Tafuta walimu wa ajabu ajabu? Sasa uaminifu. So this is the metaphor, nini mfano. Kwa hiyo uaminifu. La pili, upole. Upole. Upole ni fadhila. Mama Bikira Maria ambaye tunaadhimisha mwezi huu wa Rosari Takatifu, na tunashukuru Radio Maria walioko hapa. Tuwapongeze, tuwapigie vigelegele na makofi. Na hata baadaye kwa vile ni mwezi wa Rosari Takatifu, Radio Maria wasitoke hapa bila sisi kuwachangia pia kidogo. Nani kama mama? Mgeukie mwenzako mwambie nani kama mama. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana Radio Maria mlioko hapa, wawakilishi wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, inayotuletea picha hiyo na fadhila hiyo ya upole wa Mama Bikira Maria. Mama Maria pale msalabani walimtukana mwanawe, walimtukana matusi yote. Aliwatukana, tunaambiwa aliyaweka yote moyoni. Kwa hiyo tunapojifunza fadhila hizo in a practical way, because tuko in a practical secondary school, basi tuziweke katika maisha yetu. Naomba sasa mapadi wa wote wawili tumshike huyu njiwa, tumwachie aweze kwenda kwa amani, akainjilishe, na sisi twende tukiinjilishe. Haya, bye bye. Kwa kweli huyu ni Roho Mtakatifu ameenda altare kuinjilisha. Basi tunashukuru Mungu, ameenda amekimbilia pale kwenye neno la Mungu. Mgeukie mwenzako mwambie wewe unakimbilia kitu gani?
Neno la Mungu au neno la matusi? Haya, asanteni. Kwa hiyo tutarudi hapa kwa ajili ya kuja kuhamasisha hizo. Asanteni. Uwe mwaminifu na upende neno la Mungu kama njiwa aliyeruka akakimbilia altareni. Na wewe unakimbilia wapi? Mgeukie mwenzako mwambie wewe unakimbilia wapi? Kuiba mtihani, kuvuta bangi, kuwa mshoga. Haya.